Sio kuniuliza mimi nimefuata nini?
Simpige. Ondoka basi.
Mchaka mchaka.
Abasi ondoka.
Hizi milioni 2 ulisema nakuja kuchukua huku, si ndio?
Ondoka mwanangu. Ondoka. Ondoka. Udada.
Unakosi shika mwanangu, niache niondoke.
Abasi ondoka.
Natoka hapa sio kwangu. Hizi ndio milioni 2.
Yaani wewe unajifanya mwandishi wa habari kumbe
Mwanangu.
Sister.
mchawi tu.
Sister.
Wewe mchawi.
Hizi ndio milioni 2.
Ondoka basi.
Siwezi.
Wa mwanangu ngoja niite ujue.
Wewe.
Niache nimalize hasira
Basi.
Yaani wewe sikiliza wewe kaka.
zangu.
Wewe umeondoka.
Basi nakuheshimu tumefanya vitu vingi, sawa?
Wewe kaka mimi na hasira na wewe.
Nitampiga
Mimi na hasira na wewe.
Ondoke nyumbani nichukue milioni 2 ndio hizi milioni 2.
Sister, nakuheshimu.
Nakuumiza, nakuumiza.
Unaelewa?
Sister kuheshimu.
Tumefanya vitu vingi na tunafika mbali.
Ondoka.
Mimi mambo alishaisha.
Sister, mimi nitakupiga. Sister, sister, kuheshimu.
Hawaniita kuja kwa nini? Angalia mimi nitauliwa hapa.
Unajua mume wangu nimetoka naye wapi?
Kuheshimu.
Niache.
Hivi unajua nina hasira kiasi gani wewe? Unajua mimi nina hasira
Mimi nakuheshimu.
Dada,
kiasi gani?
Sitaki hizo ujue.
dada, nakuomba.
Wewe unajua mimi changamoto naipitia dakika hii.
Sawa, nakuomba uondoke.
Kwa mwelekeze, mimi usiniletee matatizo.
Vaa viatu vyangu ende mke wa. Yaani huyu kaka mimi kaanza kunifuatilia tangu siku ya kwanza. Anakuja na wajinga nzio analeta kamera si kitu gani?
Sawa. Naomba hasira zako ziishe na zamu yako ziishe, tutawatafuta tuongee vizuri.
Alafu mkishaongea vizuri ndoa yangu mtairudisha.
Mimi sitaki matatizo mwandani. E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Karibu, nilijua wageni. Karibu mwanaitwa basi.
Asante.
Karibu mwa yote ajenge mwanangu. Vipi lakini?
Ah, poa tu, vipi bwana?
Makaa mwanangu.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Hebu tu ajenge
Salama bwana.
Mambo yanaenda.
mwanaitwa basi.
Naam.
Mazingira vipi lakini? Unyama.
Unyama bwana. Vipi?
Kama kaa mzee wangu.
Uliniambia kwenye simu ndugu yangu ni ya kweli au?
Ya. Wangu gema hii. Mwanangu mbona niamini mzee? Au wangu shikie tu.
Mambo mazingira haya mambo.
Amini kama kuna maokoto.
Hapana.
Sasa unaona brother amenyonga koti la suti kabisa nini fresh eh?
Bwana amani kabisa. Swala lako limefika serikalini, wadau wamejitokeza, mambo yote yanakaa vizuri.
Eh. Da wangu umefika wewe mkulima. Kwa sababu umefika wakati mwafaka, ni muda ule tuseme yani mchele unapakuliwa.
Kaka vipi kaka?
Nimekuletea mwanao basi, chukua
Jambo kwema?
Safi, mambo vipi?
mic.
Safi kama sasa hivi.
Safi, kwema kabisa.
Nimekuletea mwanao basi.
Kaka vipi? Mbona kinyonge ndugu yangu? Vipi ndugu yangu? Leo tena tunalipi na basi?
Mwanangu bwana, hapa kipengele ambacho tuko nacho bwana. Brother, hapa kuna mazingira amekuja nayo kwa ajili ya kumkabidhi basi. So kwa sababu brother tunaye hapa, tutazungumza then kila kitu tutakiweka sawa.
Yes, mimi nadhani alivyokuwa zile changamoto nilifuatilia kwenye kipindi cha huyu bwana. Tukakaa huko na wadau wakasema kwamba kijana, changamoto inayoonekana ni mambo ya pesa. Sasa ni wanasema tumia njia moja au nyingine kumwezesha mtu.
Ndio.
Ukimwezesha mtu, mtu mpe njia, yeye mwenyewe atajua atakavyofanya. No. Kuliko kuingia kwenye hizi aibu ambazo tunaziona. Na ni kweli kipato kinaweza kaa kimemchanganya mtu, kamlazimu akatumbukia sehemu isiyo.
Lakini wewe na basi hamkuwahi kuonana before ama?
Abasi sijawahi kuonana naye.
Eh.
Labda yeye mwenyewe anaweza kama alishawahi kuniona mimi. Ndio Mr.
Yaani maana sijajua sasa katika masuala ya family friend.
Basi. Yeah.
Hamjawahi labda au ulikuwa unamfahamu kwa picha ama kwa nini?
Yaani kwa picha iliyokuwepo baba yake na mimi ndio tulikuwa ni marafiki. Yaani ndio wa kwanza hapa mjini. Yes.
Baba yangu mimi?
Yes.
Hapana. Takuwa labda amenifananisha.
Hawa huwezi jua, inawezekana mtu yeye akakujua afu wewe usimjue mzee.
Ah, mimi mzee wangu amefariki tangu niko mdogo.
So brother anasema nini na mzee wako?
Sasa baba yako na mimi ni age moja tu. Si alikuwa mfanya biashara?
Baba yangu mimi?
Yes.
Hapana. Babangu mimi alikuwa mtu wa kuwa na kampuni tu.
Basi pia haina shida. Tu discuss ambacho
Ngoja kwanza, mi bado sijaelewa.
Faza na kwa maelezo ambayo mimi alinigea mwanzoni kwamba yeye anafahamiana na baba yake Abasi.
Huyu
Babangu mimi?
Unasoma? Ya, kwamba yeye na baba Abasi walikuwa wanafanya wote harakati. Unasoma? Na alikuwa yupo hapa kwa ajili ya kuguswa na hili jambo.
Samahani kidogo.
Abasi kama kijana wake amekuja hapa ili azungumze naye. Lakini pia amkabidhi hicho kiasi ambacho nilikwambia. Unasoma eh?
Ndio hilo jambo ambalo tuko nalo hapa.
Labda kama atakuwa nimeguswa sawa, lakini mimi kuhusu babangu kiukweli alifariki muda mrefu sana.
Mimi bwana mpaka
Sijajua, lakini ila hata mama mwenyewe hajawahi kuniambia kitu kama hiko.
Nishikie mic.
Kwa
Samahani kidogo, mtu wa kampuni hapa.
Sawa sawa.
Halo. Umeshafika? Haya, nakuja.
Tunaweza kumuelekeza, unaona mchukua?
Ngoja nichukue.
Unajua hapa mimi binafsi, ngoja kwanza, mimi binafsi nimefurahi kama kuna watu ambao wameguswa kwa kuangalia kipindi ambacho Abasi anapitia changamoto.
Msubiri. Kwa Zompa, mbona kama sielewi mwanangu? Kweli kuna kitu hicho ulichoniitia kweli hapa?
Sasa brother amesema yeye amekuja hapa kwa ajili ya ngoja si yupo.
Sasa mbona anasema namjua babangu, babangu anatokea wapi?
Mara mimi kaniambia yeye ni family.
Mwanangu jua unapenda matatizo sana wewe.
No, ameniambia ni family friend. Aiza akafanya chochote babu. Sisi tupo hapa anafanya nini?
Of course, unajua ile jambo wameona watu wengi.
Sijui huyu jamaa huyu bwana.
Ya, jambo ameona watu wengi.
Umeona?
Kwa una uhakika kwamba huyu ndo atakuja
Yeye amekuja kwa nini?
Katika kitu ambacho pia nilikuwa nataka ni watu ambao wanaguswa
kwenye. Sasa hizo hela wamempa michango huyu kama nani?
Hem, sikia basi kwa sababu ushakuja.
jitokeze kwa wingi. Umeelewa?
Kwa sababu ushakuja na uko hapa, ngoja tuone inakuaje.
Sina hata.
Hamna, sasa atakufanya nini tuko hapa mzee?
Yaani mimi hadi line yangu nataka nibadilishe.
Kuwa na amani.
Naona tu line nibadilishe nisitumie tena.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu muda mwingine napokeaga simu za vitisho sizielewi zinatokeaga wapi. Kuna watu wananipigia wanataka tuonane, watu wenyewe siwajui.
Kama wanakupigia ni ndugu.
Sasa mimi ndio maana ya mambo mimi nimeshakataa, naona tu bora nijiweke pembeni kwa sababu hivi vitu mimi vitaniingiza kwenye matatizo.
Kama wanakupigia ni ndugu zako tu mzee.
Ndugu zangu.
Sasa nani mwenye namba yako? Tumeposti namba yako sisi.
Lakini kwa nini ndugu zangu nyinyi mnakuwaga hivi?
Sikia.
Lakini kwa nini mnapenda sana haya mambo kwa endeleza endeleza?
Nisikilize basi.
Haya mambo ni faragha za watu. Kwa nini wewe ndugu yangu unafuatilia fuatilia sana vitu vya watu?
Afa basi, unajua mpaka dakika hii hujui mimi nimekuitia nini. Shansoma. Kwa nini usingetulia kwanza brother anakuja hapa
Oh,
Mimi
tunazungumza?
umeshaambiwa
nimetulia na nimekuheshimu kwa sababu gani unajua?
Tulia sasa.
Kwa sababu hicho ulichoniambia.
Ya mimi mwenyewe nilikuwa sina mpango kukupigia simu. Wewe tulia. Sikiliza, amekuja na jambo gani? Shansoma.
ushaambiwa ni msaada. Baada ya ushukuru. Japo mimi bado sijaelewa kisanga vizuri ila tayari.
Ameniambia yeye ni family friend na mzee wake huyo.
Amenifanyaje mimi na shangazi yangu hapo hatuelewani, mimi na shangazi hatuelewani ndugu yangu.
Ngoja sasa, mshasema sija kaona kama tunamteta.
Wazompa. Mimi naenda.
Tulia hapo.
Eh?
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Basi hebu kaa chini basi kwanza. Kaa chini. Mimi bado sijaelewa ile swala.
Na nyie wote tulieni hapo hapo.
Nani sogea hapa sister?
Wazompa.
Hem brother, tukae kwanza tueleweshe, maana mimi sijaelewa mpaka dakika hii.
Matatizo lakini mwanangu.
Jambo moto kwa nalo hapa ni jambo gani? Mimi sijaelewa bado kinachoendelea. Mimi huyu sister namjua. Na sijakuita mimi dada yangu.
Hivi kaka, kwani unanitafuta nini wewe?
Yaani mimi ukinilaumu utakuwa unakosea sana.
Kwani wewe nani kwenye maisha yangu labda nikuulize? Wewe nani kwenye maisha yangu? Yaani simaanishi jina lako.
Kwa hiyo mnajifanya mjuani eh?
Sikia, basi kaa brother.
Tulia hapo hapo.
Mimi naombeni jamani tuzungumze, amani iwepo.
Hebu tulia kwanza. Mimi ndo sijaelewa chochote kabisa na mimi ndo sijaelewa.
Mimi brother nisikilize bwana, mimi no, brother ameniambia anafahamiana na mzee wake huyu, na ndio maana mimi nikatoa go ahead ya wewe kuja.
Asa mbona wewe Zompa kwani umenitia nini? Mimi mbona sikuelewi baba?
Ndio maana tulia sasa, mimi simjui brother.
Wewe umeniambia habari za michango wewe.
Brother ameniomba sana kuonana na wewe.
Wewe huyo mfahamu?
Namjua.
Bro.
Au mnataka muone picha yangu ya pili eh?
Brother, mimi nakuomba sana brother.
Kwani kuna nini kaka?
Yaani tuzungumze hili swala.
Mbona mambo alishaisha lakini Zompa
Yaani tuzungumze tusifike mbali.
Hivi wewe kaka unajua kama mgombanishi wewe? Hivi unajua kama ni muuaji wewe?
Dadangu, mimi sijakuita.
Hivi unajua unachokitenda humu ndani? Unajua unachokitenda?
Sijakuita mimi.
Wafaza samani ndugu yangu, naomba ukae chini.
Unajua unachokitenda?
Mimi ameniambia ndugu yake na Abasi. Ameniomba aje kuonana na Abasi.
Kwani nyota huyu kazi yake nini? Huyu kazi yake nini? Eh? Wewe ni chizi au?
Dadangu, ukinilaumu mimi unakosea.
Yaani niwaambie kwamba nyinyi mpo wanne lakini mimi ni jeshi la mtu mmoja. Msinichukulie poa.
Brother, ndio maana nasemaje?
Huyu ni mke wangu.
Brother, naomba tuzungumze ili jambo tuliweke sawa.
Tuzungumze kitu kimeshaliwa.
Kwa sababu brother mimi umeniambia unafahamiana na huyu.
Nimedhalilika mimi.
Umeniambia.
Niko na wakuu kwenye vikao huko. Alafu mnakuja kuniletea vitu vya kijinga kama hivi.
Mimi naomba brother.
Wewe umekosa nini kwangu hadi ufuate kwa wapuuzi kama hao? Umekosa nini kwangu?
Yaani mimi sijui kinachoendelea dakika hizo.
Haujui kinachoendelea, video zote zimesambaa. Nipo kwenye meeting ninatumiwa video kwenye WhatsApp.
mimi nasingiziwa tu lakini
Unasingiziwa?
mimi nasingiziwa tu mjomba.
Brother, brother, brother.
Zompa lakini Zompa mbona nitafutia matatizo ndugu yangu?
Tusifike mbali bro.
Hebu tulia hapo hapo.
Brother, brother, mimi naomba tusifike mbali bro.
Bro, samahani bwana.
Mimi nakuomba ndugu yangu kae.
Yaani mimi brother, tukaa chini tuzungumze brother. Like kama mimi ningejua mambo anakuja kwa hivi nisingemuita mshikaji. Kwa sababu mimi uniambie nimuite mshikaji unafahamiana naye, tuna discuss haya mambo.
Sogea hapa chini. Sogea hapa.
Tuzungumze bro, tujue tunafanyeje.
Hivyo unajua kifo mtu kwa kesi na wewe. Unajua kifo mtu kwa kesi na wewe.
Sikilize, hebu achana na maswala.
Sogea hapa chini.
Brother.
Yaani ninaweza nikawatia visu wote hapa.
Ah brother bana, tusifike huko bana. Huko unapoelekea sambali. Yaani huko unapoelekea mbali bro. Kaa chini tuzungumze bro. Kauli gani sasa brother nataka kuongea hizo hapo?
Nasogea, nasogea, nasogea.
Brother, asikia. Brother, mimi naomba Brother.
Sikia basi.
Hebu brother tuongee basi.
Kaa chini hapa.
Tafuta yeye mwanangu, umetafuta yeye mwanangu.
Watulia basi na wewe bwana, umetafuta mimi na acha nitakuzingua, unajua acha hizo.
Sasa, sijui naelewa.
Kwa hiyo mnaniektia, si ndivyo?
Sasa tunaomba tuzungumze.
bro, tunaomba ukae tuongee vizuri.
Hapa ni kwenu lakini hapata tochi.
Brother, tusifike mbali, tuzungumze. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu sisi brother, maana kama mbaya yako ni huyu, sio sisi.
Mbaya yake nani? Mambo
Oya, tulia basi nini
Nani alikuwa anarusha hizi video?
Kama hivyo sisi tumekosea nini? Brother bwana, acha hizo bwana. Acha hizo.
Mnataka kujua ubaya wangu?
Bro, acha hizo.
Kaa chini.
Acha hizo.
Kaa chini.
Tunakaa lakini acha hizo.
Lakini sio kwa
Hapa ni kwenu.
Mbona tupige bro?
Mnakaa chini.
Sasa mbona tupige?
Kaa chini.
Sisi tumefanyaje? Huyu ndo katembea na mke wako. Sisi tumefanyaje?
Nani katembea nani?
Brother, kama unapiga simu,
Una mgombanishi wewe. Wewe mgombanishi wewe.
mimi ndo nimekutuma kwa Arena alafu naacha hizo ujue. Bwana, unamwona mke wako kauli zake. Unamwona mke wako kauli zake.
Si mnataka mjue mimi ni nani? Si ndivyo? Kaa chini.
Tupo hapa kuoneshana nani ni nani na nani ni nani. Sawa bro. Ya, mimi niko hapa brother, nisikize nikwambie. Yaani nina haki ya kila kitu ninachokifanya hapa. Sijakuropoka bro. Sijakuropoka kwa hiki ninachokifanya hapa. Kaa chini tuzungumze. Amani itawale. Sasa mambo gani yanaendelea hapa? Sisi tumekuwa hapo tumekaa. Tuzungumze brother, tujue tunafanyeje.
Zombo mbona hujaniambia kama
Mimi sijui kwa sababu brother alivyokuja tofauti na alivyokuwa sasa hivi, hajawa hivi. Ah, sasa mbona unasogelea mimi? Wewe unaona namna gani? Sogea kwa mwanaume wako kule, unasogelea mimi vipi?
Hivi unajua kaka ni muuaji wewe? Hivi unajua vizuri upande wangu wa pili wewe? Unajua ni kabila gani wewe?
Sasa mimi ndo nikupeleka kule.
Kule wapi? Na wewe kaka amefuata nini?
Wewe sio kuniuliza mimi nimefuata nini?
Simpige bro. Brother, sikia tuko live. Unajua ukifanya kitu chochote kibaya kule.
Live ndio nini? Pumbavu, live ndio nini?
Ah, mimi nakuelekeza. Yaani ukimfanya mtu kitu chochote Watu wanakuona kwenye kamera.
Live ndio nini?
Mimi nakwambia.
Live ndio nini? Na mimi niko live.
Brother, hebu brother, lazima brother, no, usimpige. Usimpige.
Nini na nini?
Brother, hebu tulia kwanza.
Nini?
Hebu acha hizo bro.
Unaniambia live?
Tuzungumze.
Live mbele mke wangu. Na mimi niko live.
Zombo, mbona kila siku kwako majanga ya
Na mimi niko live.
Tulie basi.
Bado mpumbavu mwingine huyu.
Tuzungumze kwanza.
Bado Wewe.
Tuzungumze kwanza.
Ananiita tu.
Wewe. Live nini? Na wewe cameraman wewe. Wale wako
Brother, acha hizo.
Live mbele mke wangu na mimi niko live na nyinyi. Niko live na nyinyi kama mlivyokuwa live guest. Mimi naye niko live kama nyinyi mlivyokuwa guest. Natoa pesa kiasi gani?
Nimekoma brother.
Kwa ajili ya kuhudumia familia, kujenga kwenu.
Mke wako Sasa sisi wewe ndo unasababisha na kila kitu.
Nimejenga kwenu, bado unakuja kuhangaika na hao.
Kanishawishi Kanishawishi mkeo
Kakushawishi kivipi?
Basi tukae tuzungumze jamani, maana mambo yanazidi kuwa mengi sasa tunafanyaje sasa?
Nitawapoteza. Yaani nitakupoteza.
Najua.
Na watakuokota. Sasa kwa hili lililofikia, mimi sina haja kukaa chini.
Fanya hivyo kaka.
Wewe mpumbavu, ninawaunganisha.
Brother, tuzungumze.
Ninawaunganisha, sihitaji cha kuzungumza. Mimi ninaondoka, lakini wewe nisikuone kwenye kwa.
Brother, mistake ni ya huyu, kama anajua ameolewa kwa nini asingetulia? Kwa nini asingetulia? Ah, sikia, wewe mimi nakupiga wewe, usinizoee.
Huyu kaka huyu.
Unasababisha wewe.
Wewe nani kwenye maisha yangu? Wewe nani kwenye maisha yangu?
Mimi ndo nilikwambia uende kule.
Mwambie unanijua vizuri kwa wetu sisi. Wewe unanitafuta nini?
Nyinyi ndio washenga.
Wewe Kamera yako.
Sasa nyinyi ndio washenga. Mimi ninaondoka kuanzia sasa na kuachia huyu. Na wewe nisikuone. Kama Kidasa na mwenzake nitawalea mimi. Sihitaji nikuone. Nitakupasua ubongo. Sasa mimi ninaondoka.
Aishe, Aishe brother. Aishe. Sasa mke wako anakuacha.
Ni wewe mpo nini wewe? Ni wewe. Mke wako anamuuliza nani kufa? Ni wewe sasa.
Nakuheshimu.
Ni wewe.
Ushaniletea matatizo kibao.
Wewe ndio umeniletea mimi matatizo mara ngapi unanifuatafuata?
Nakuheshimu. Nakuheshimu, nitakuzingua. Nitakuzingua nakwambia kabisa.
Unanizingua unajua. Wewe, huyu nani kwani?
Ngoja nimfuate mzee.
Au achana naye, acha mwacha aondoke, usimtibue, achana naye aondoke. Usikakulia poa ujue. Yaani watu wakasema matatizo afu nalaumiwa na masuala ya kabila yako, kabila lako mimi nanihusu nini?
Hivi unajua mimi na mume wangu tumeishi miaka mingapi?
Sasa unataka kufanyaje sasa?
Ngoja nikwambie.
Mimi nitarudi hapa nishapajua. Alafu ndio utajua yani familia yangu iko vipi.
Dada yangu nisikilize.
Mimi nina ukoo.
Familia yako mimi hainihusu, sawa?
Yaani ndoa yangu haivunjwi na mshamba kama wewe.
Haina noma.
Kwa taarifa
Ndoa yako umeivunja wewe. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Na mwanaume mpumbavu ndo anaachanisha ndoa za watu.
Ah, baridi, haina noma. Wala mtishia nani unashokuwa kauli.
Yaani nakufuata wallahi mimi.
Sawa, njoo.
Yaani sio mimi.
Nisikilize, asubuhi, mchana, asubuhi njoo.
Kama wewe. Na watoto wangu utawalea.
Sasa njoo. Utanikuta, njoo.
Yaani ndo nakwambia hivi.
Nasemaje? Utanikuta, nenda.
Ah, basi mwambie huyu mshamba. Wewe kaka.
Ah, ondoka na bahasha yako huyo hapa.
Sisi tumekuelewa.
Usi kufanya wewe, ondoka na bahasha yako. Unasikia nani? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Nakupiga basi. Nakukanda. Oya, basi. Keni, achana naye, maana matatizo.
Zila.
Matatizo, ondoka. Basi ondoka, ondoka. Ondoka basi. Abasi ondoka.
Hizi milioni 2 unasema nakuja kuchukua huku, si
Ondoka mwanangu. Ondoka. Ondoka. Wewe dada.
Usishike mwanangu, niache niondoke.
Abasi ondoka.
Natoka hapa sio kwangu. Hizi ndio milioni 2.
Yaani wewe unajifanya mwandishi wa habari kumbe mchawi tu.
Sister.
Wewe
Hizi ndio milioni 2.
Ondoka basi.
Wa mwanangu, ngoja niite ujue. Niache, niache, niache nimalize zile zangu.
Sikiliza wewe kaka.
Basi nakuheshimu.
Mimi na wewe.
Nitampiga.
Ondoka nyumbani nichukue milioni 2, ndio hizi milioni 2.
Nakuheshimu. Tumefanya vitu vingi tunafika mbali.
Mimi
Sister,
Unajua mume wangu nimetoka naye wapi?
Kuheshimu.
Hivi unajua nina hasira kiasi gani wewe? Unajua mimi nina hasira kiasi gani?
Dada, dada, nakuomba.
Sitaki hizo ujue.
Wewe unajua mimi changamoto naipitia dakika hii.
Sawa, nakuomba
mwelekeze, mimi
Vaa viatu vyangu ende mke wa. Yaani huyu kaka mimi kaanza kunifuatilia tangu siku ya kwanza. Anakuja na wajinga nzio analeta kamera si kitu gani?
Sawa. Naomba hasira zako ziishe na zamu yako ziishe, tutawatafuta tuongee vizuri.
Alafu mkishaongea vizuri ndoa yangu mtairudisha.
Mimi sitaki matatizo
Wewe unaweza kurudisha ndoa yangu wewe? Alafu unajifanya mbea mtoto wa kiume unanitaka wewe.
Wakili mtoe wewe mwanangu. Mimi nikutaka una kitu gani? Nikutaka una nini wewe?
Una nini wewe mwenyewe una nini? Wewe una nini?
Mshamba ni wewe.
Naomba tuondoke.
Wasikia, achana mimi, Keni mtoe mwanangu. Mimi Oya, wewe dada nitakuzibua ujiacha hizo ujue.
Namchukia kaka maisha yangu. Kaka, wewe ngoja. Tena nisubiri. Ngoja ndio utajua umechokoza familia gani?
Apiga simu.
Mpumbavu mmoja wewe.
Unitishia familia mimi.
Wewe
Wewe njoo hapa na ukoo wako wote aniletee, njoo na bibi yako babu yako walete hapa.
Yaani ngoja Kwa taarifa yako hapa ndio game linaanza.
Njoo wewe mwanangu, mimi nimpige mibao ananitia hasira, nakuvumilia nachoka ujue.
Kwa taarifa Subiri sasa uone.
Unampigia mama wa nini?
Amwacha apige simu.
Ngoja aone sasa. Wewe si rafiki yako anajifanya mjanja, anajifanya mjanja.
Una cha kunionyesha. Nisikilize.
Halo mama mdogo.
Ondoka.
Halo.
Ondoka.
Eh, mama mdogo unanisikia?
Nani huyo jamani?
Mama mdogo mimi subira hapa kuna mtu kanizingua. Yaani kuna mtu anajifanya yeye kichaa.
Waite waje. Waite waje. Na wasubiri njooni. Shambani wanitishia mama mdogo mimi.
Ni nani huyo ndugu yangu? Hebu niambie mwanangu.
Yaani shamba kashanivunjia ndoa yangu.
Wakeni, Keni, hebu mtoe demu nje kaongee nje na ndugu zako, kaongee nao nje.
Kashanivunjia ndoa yangu.
Nenda nje, kaonda nenda nje kaonda ndugu zako.
Kaka usinipige.
Oya.
Zompa, subiri, subiri.
Keni, sikia, yaani mtoe.
Ngoja, wewe usinishike wewe. Wewe. Afu wewe, mwambie, afu
Zompa, subiri basi tumtoe vizuri mwanangu.
Eh, uniache.
Ah, piga simu ondoka.
Wewe kaka wewe. Wewe.
Toka nje. Waite, waite. Waite mama zako wadogo, waite wote. Oya.
Yaani umejichotea makaa ya moto.
Muondoe demu mwanangu, muondoe mimi nitaenda. Oya, nitampiga mibao, muondoe mwanangu. Muondoe.
Zompa, tulia basi hapo.
Mtoe, mtoe asipige kelele nje hapo. Mtoe huyo demu hapo nje.
Wewe umeniita mwenyewe tena alafu
Sikia. Unaniletea mimi mazingira
Mwanangu mpaka nimeumia mguu kuna dada hadi damu zinatoka.
Sasa msikia anapiga kelele mwanangu, hebu mtoe demu mwanangu. Mimi nikimtokea huko nje nitampiga mibao mwanangu.
Mlango kule anaondoka. Hebu kwa tufanye kwanza utaratibu nipate dawa. Sasa damu zinatoka mwanangu hapa.
Wasikia mwanangu, tutaenda kuzingatia mwanangu, haya masuala mimi nitaacha kuyazingatia. So blazo je kaja hapa kanidanganya ujue ule mwanangu.
Kwani kakupanga vipi?
Kanipanga nitafuta sana kwenye simu kananiambia mimi ndugu yake Abasi. Mimi ndugu yake Abasi naomba nije tuonane Zompa. Mimi ndugu yake Abasi mimi sijui nikimpigia simu mimi babake mdogo anani mwanzo kaniambia babake mdogo Abasi. Hansom kaja hapa nikaanza kumbana bana na maswali akaona kama namsukia. Anaanza kuniambia oh mimi bwana sijui rafiki yake babake Abasi. Nataka tu nionane naye mshikaji nimshauri kama ikiwezekana tumtie mtaji na nini. Mimi nimemdanganya Abasi njoo kuna milioni 2 njoo. Mshikaji kakubali. Kumbe alikuwa ananizingua rafiki yangu. Huyu video si ipo pale utaona.
Oh, sakata katikati mwanangu da.
Pole mwanangu. Kwa hiyo tukacheki mazingira ya dispensary pale.
Wa maiki zangu zote zimedondoka mwanangu, sijui ziko wapi.
Hapa na moja, hapa ipo moja.